Yes, bana, ni time nyingine tunakutana. Hii ni Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu. Boom. Umetisha sana, na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hii hapa si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe na ili uone maajabu mengi zaidi, au sio? Najua utakuwa unajiuliza time hii niko wapi au leo napiga mastori na nani, na kama ambavyo unamuona jirani yangu hapa, najua ushamjua kwa sababu ni mtu wa mitandao, ni mtu ambaye anakufanya kila siku unacheka, ni mtu ambaye anafanya comedy hasa kwenye mitandao ya kijamii Instagram na huko pengine, au sio? Ladies and gentlemen, huyu si mwingine ni Mama Nairo all the way kutoka Arusha, kama ambavyo unamuona anajishaua na nini, unajua wadada wa Arusha nao wanaga dogo. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mzima?
Mzima kabisa ndugu yangu.
Okay. Kutoka Arusha mpaka Dar kuna nini?
Kula maisha, ngoja kula hela yangu.
Okay.
He jamani.
Hiyo hela umeipatia wapi?
Ase, nafanya michakato mingi sana.
Okay.
He.
Hivi vikoba ambavyo unavicheza au nini?
Vikoba na mgodi. Ase, mimi sio mtu mdogo yani. Baada yani muda kidogo tu nakuwa bilionea Mama Nairo.
Usiniambie.
Kweli?
Okay.
Fuatilia vitu vya Arusha ndo vitu vyetu. Kwa hiyo nimekuja kutumia hela huku.
Una mgodi wa nini Mama Nairo?
Wa madini.
Usiniambie.
Ase, nifuatilie vizuri. Na mgodi wa madini wa Tanzanite. Kwa hiyo nimekuja kutumia hela yangu hapa, msinidai jamani, sina hata 100.
Okay.
Jamani.
Na vile vikoba ambavyo mnacheza sijui kwa Arusha.
Vikoba.
Naambiwa umekimbia madeni umekuja Dar kujificha, unasema umekuja kutumia.
Nimekuja kujificha wakati naonekana Carrymastory. Nimekuja kutumia hela yangu jamani ya madini.
Okay. Hivi sifa za wadada wa Arusha ni zipi?
Sifa za wadada wa Arusha, wanajua kutafuta hela kwa nguvu. Sio mambo ya kubembeleza, a. Wanajua kutafuta hela kwa nguvu, wanajua kupendeza, hawarembi mwandiko kwenye somo la imla, na kule hakuna cha baba na mama, mwenye hela ndio baba. Kwa hiyo usije ukaja Arusha ukasema huyu dada sijui nani ukamzingua, hapana. Wewe tu kule tuko gender sawa sawa. Jamani.
Yaani kule hakuna cha baba wala mama. Ukiwa na hela wewe ndo baba.
Ndo baba, mwenye hela ndo baba.
Okay.
Jamani. Kwa hiyo hamna cha mwanamke, hamna cha mwanaume, yani tuko sawa. Mambo ya 50-50. Tumemaliza vizuri kabisa.
Okay. Tumekuja kupitia sanaa ya komedi ambayo unaifanya, na kwa mtu ambaye anakuona sasa hivi umekuja Dar es Salaam atajua labda umekuja kutanua wigo au kuongeza mashabiki wapya. Unaenda kumwambia huyu hapa anakutazama sasa hivi na anakuona uko Dar es Salaam, kitu gani ambacho kimekuleta seriously?
Ni unajua tangu nimeanza hivi vitu vya Manairo sijawahi kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nikasema ngoja tu niende sije nikakuta ile gorofa ya TANESCO pale ikibomolewa tu nitapotea njia kila mahali. Nimekuja gorofa lipo limetulia pale. Kwa hiyo nimekuja huku kukutana na watu wengine ambao ni mashabiki zangu, ni macomedian wengine. Nimekuja huku tuweze kushirikiana katika kazi.
Komedi kwa Arusha ikoje? Imetanuka kwa kiasi gani?
Wapo macomedian wapo kabisa. Yaani kule kuna vipaji vingi sana. Shida tu ninakuwa sasa kutoboa, yani kujulikana, kufahamika. Kwa hiyo tu mimi nawaambia watu, unakuta mtu ana kipaji ajue afanye nini, akioneshe. Kwa udogo huo huo wa kwake akioneshe, ajisapoti mwenyewe. Ukijisapoti mwenyewe kwa nguvu, watu watakujua, watu watakusapoti.
Kwa baadhi ya watu wanasema kuwa haswa wa mikoani ukitaka kutusua lazima uje Dar es Salaam. Yaani ukitaka kutoboa, ukitaka Tanzania kujua au dunia nzima kujue, labda lazima uje Dar es Salaam. Hii kauli ina ukweli?
Ina ukweli kidogo, ina ukweli kiasi fulani nikifafanua. Mimi nimefahamika Mama Nairo na watu wengi wananijua wa Dar es Salaam, wa Tanzania, hata duniani kwingine, ambao ni Watanzania wako wengine duniani wananijua, lakini nilikuwa bado tu niko Arusha. Kwa hiyo kwa sababu Dar es Salaam hapa ndo kuna soko la sanaa zote. Kwa hiyo ukitaka ile kutoboa mpaka ukatobozea, utakuwa uje mjini hapa. Kwa hiyo nimekuja huku niangalie fursa zingine, vikiumana nang'ang'ania mjini.
Tumeona changamoto nyingi ambazo wasanii wa kike, sio wasanii wa kike actually, wanawake wanazipitia pale ambapo wanataka kupata nafasi sehemu fulani maofisini, kama nyewe waigizaji, kuna ile kutongozwa, kuombwa rushwa ya ngono. Ilishia kutokea kwako labda kipindi ambacho unatafuta nafasi?
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi tu mwenyewe vitu vyangu ninavyoviigiza mtu unaniogopa, kwa sababu nakwambia mimi ukiniomba namba jamani sikatai. Hata nipite hapo nje mtu yoyote ukiniomba namba sikatai, nakupa. Utanisaidia ukijibebisha tu nakuomba hela. Yaani ukituma salamu, baada ya salamu ni muamala baba. Kwa hiyo nakuta mimi watu wengi hiyo changamoto sina kabisa. Sijui kutongozwa, watu waniogopa kwa sababu nakwambia mimi ukijibebisha ni hela tu nakuomba.
Kwa hiyo sasa unakubali kuomba hela baba? Si unakaa kwa kutulia? Sasa
Unadhani kwa nini wanaume wengi wa sasa hivi hawapendi kuombwa hela?
wanapenda kulelewa. Wanaume wengi sasa hivi wanapenda wao kulelewa. Hataki tu mdada mzuri ambaye hana pesa, hana kazi, hana akili. Kwa hiyo na yeye anapenda kulelewa pale. Sasa mimi tena jamani kulelea hapana, ese nitakulaani. Hapana. Naweza kukupiga sindano moja. Hapana.
Upo kwenye mahusiano wewe?
I say kwa Dar es Salaam sijui. Kwa Dar es Salaam kwa kweli niko single kwa da lakini.
Ila kwa Arusha tunaye mtu.
Sijui sasa, yani nikikumbuka baadaye kama yupo nitajitahidi tu kukumbuka.
Ila kwa Dar es Salaam uko single.
Kwa Dar es Salaam niko single jamani.
Jimbo liko wazi, unaweza tukaingia sasa.
He, muamala tu baba, ni muamala tu. Unatanguliza kwanza muamala.
Okay. Kwa namna hiyo nadhani utakuja kupata mtu ambaye unadhani atakuoa au naye pia unaamini kuwa mapenzi ni pesa?
So mapenzi so kweli, so pesa. Hasa hawa wadada wa mjini hawa, ngoja nikupe siri. Hawa wadada wa mjini wanasema mimi mwanaume akiniomba hela sitaki. Mwanaume yani mtu umpe mwanaume hela. Hawa wanalaana, ni waongo, ni wanafiki, wanawapa. Waye, kama uamini tafuta wanaume waulize kwamba wanawake zenu hawawapi hela. Kwa hiyo unakuta mapenzi kweli, unaweza ukakaa na mtu ambaye hana hela, alafu wewe unayo. Alafu ana shida. Unaweza ukamsaidia kwa sababu hata na wewe ukiwa huna, yeye angekuwa nazo angeweza kusaidia. Umeona? Kama tunataka haki sawa hivyo ni sawa, lakini usidanganywe na wadada mjini ta. Wanakuambia yani fulani kapata hela kwa fulani, mimi simpi mwanaume hela, ni waongo wanawapa.
Okay. Diva the Boss ni mtangazaji wa Wasafi. Aliwahi kusema kuwa yeye mahari yake ni milioni 500, baadaye akapanda hadi bilioni 1 kama sikosei. Neno moja kwake.
Inategemea na mtu jinsi ambavyo unajiamini na kujithamini. Inategemea. Hata mimi mwenyewe hapa naweza nikapanga kwamba nataka mahari yangu kitu fulani. Najiamini kwamba naweza nikampata huyo mtu wa hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo pia anampa warning, alarm yule mwanaume ambaye atakuja kumhitaji mtu kama yeye. Unajua mwanamke ukishajitosheleza, una kazi nzuri, unaweza kumudu vitu vingi, unaona kwa leo au mwanaume ambaye ana hela wa nini? Ndio Waswahili wanakuambia kwamba kama unapata masiwa na nyama ufuge ng'ombe wa nini kuamka saa 12 machungani? Sasa tayari una kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukapanga mwanaume ambaye unamtaka, anaweza akatokea. Wanaume wanapenda vitu vyenye thamani hata kama ni kibaya. Namna tu ulivyojithaminisha. Anaweza akapata maskini ya Mungu, lakini kama atakuja Arusha au Mererani, hapa Dar es Salaam sijajua.
Okay. Kwa wanaume wa Dar es Salaam kutoa milioni 500 kwa ajili ya mahari labda hawezi kutoa kabisa.
Atakuwa mtu wapi hela ya ghafla hivyo? Unajua kule Arusha utakuta hela ya madini ni chapu.
Okay. Naambiwa kuwa wasichana wa Arusha, wadada wa Arusha hawajui kabisa kudekeza, wanaga kuita ile baby, sijui my love, wenyewe ni wagumu. Ni kweli?
Kiasi ipo. Yaani naweza nikasema inakuwa kama ndo style yenyewe ya pale, ama sijui ndo tuseme ndo ushamba wa mapenzi. Yaani nikijikuta nimejilegeza naanza kuita baby mwenyewe naona aibu. Naona aga aibu. Unaita mtu baby naambia oya chalini aje? Umeamkaje? Vipi nipe ratiba ya leo na vipi? Yaani ukianza kusema baby nasikiaga aibu.
Kwa hiyo huwezi kabisa kuita baby, wewe ni chari umeamkaje na nini?
Unajitahidi sasa, ukishaona kwamba mapenzi hamna unajitahidi. Tunajitahidi zaidi, lakini kiukweli hiyo asili ya hivyo hamna.
Kwa nini hamna? Kwa sababu si ukija hapa Dar kuitana baby, honey, sweetheart, sukari wangu, sijui na nini, kitu cha kawaida sana. Kwa nini inakuwa ngumu kwenu?
Ni asili tu ya eneo lilipo kwa kulingana na makabila ya watu ambao wako pale. Unakuta Wameru ni wakorofi sana, ni wajeuri. Unakuta Wamasai, sasa sijui na baridi tena. Kwa hiyo unakuta, ila sasa hivi tunajifunza funza, tunajitahidi. Kwa sababu unaona umuiti mtu baby akaja kudakuliwa huku na mtu wa Dar, si hatutaweza. Kwa hiyo tunajitahidi sasa hivi.
Okay. Kuna clip yako moja niliona kwenye Instagram ukielezea sifa za watu ambao wanaingia guest kwenye kuandika majina sijui nini nini. Nielezee kwa ufupi sifa za watu ambao wanaingia kwenye maguest.
Watu wakienda guest kule ufika unaitwa, wewe mfano unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Nick Toz.
Kwani ukifika kule auandiki Niki? Unatafuta jina la mtu wa kijijini huko la ukoo huko. Naandika mimi naitwa Kalunde, wewe ni Kalunde? Alafu ukifia huko tuanze sisi kuna nini kupata matatizo, Kalunde kafia kumbe ni wewe. Nasikia baada ya siku nne mtu ndo amekuta huko ndani. Kwa sababu mnakuwa mnabadilisha majina pale. Kwa nini uandike jina lako wakati sura yako ni wewe muonekana ukiingia? Unajua nani atakuja kukagua hapo. Ukishaona hivyo, unajua tu huyu mtu sio mwaminifu.
Wadada mnaongoza sana kwa kula nauli za wanaume. Na isha kutokea kula nauli ya mwanaume afu hakuenda safari ambayo yeye alikuita.
Sana. Hapa yenyewe nimekuja na nauli 5.
Nimekuja na nauli 5 za watu. Nakuja na hamna hata mmoja ameniona. Ah, stere. Mwingine nimekuja na nauli ya ndege, nimekuja na nauli ya treni, mwingine nimekuja na nauli ya meli, nimekuja na nauli 5 baba mpaka nimetua hapa. Na usipotuma nikifika Dar es Salaam anza kuniambia uko wapi? Ah, se.
Kwa hiyo hao ambao wamekutumia ni watu wa Dar es Salaam
Nimeshawaepuka na wenyewe. Nimewaepuka. Naambia niko busy, niko location, nimeshakula nauli 5 za watu baba. Kwa hiyo kula nauli ni kawaida sana.
kwa wadada. Na mnafanya kwa sababu huyo mtu ambaye anatuma nauli hamumpendi au ni nini?
Ni kweli. Baba mimi kama nakupenda natua hapo tu utasikia tu nimegonga mlango ti niko ndani. Jamani, nakuuliza tu nije, mimi nauli yangu nakuwa nimeshaandaa. Kwa hiyo kiambiwa tu nitumie nauli baba ni unarandwa. Huku mnaita kuchuna, ni unarandwa baba.
Unataka kutobolea siri kuwa wale ambao wanatuambia tuwatumie nauli ni hawatupendi.
Ni kweli jamani.
Ambaye anatupenda atatoa nauli yake atakuja mpaka ghetto.
Kabisa. Atakuuliza tu nije lini? Ratiba baba vipi? Nipe ratiba nije lini?
Zinazidi kutobolewa hapa na Mama Nairo. Kumbe ndio hivyo mnavyotufanyia.
Jamani.
Niliona kwenye Instagram account yako ulimposti Diamond alafu kaandika moto uliopo ndani yako ni mkubwa kuliko unaokuzunguka. Hii ilikuwa ina maana gani?
Yaani tuliona kwamba katika zile tuzo za BET tuliona kwamba kulikuwa kuna maneno aise zima ikitu zimeni ikitu inaitwaje?
Inaitwa AC.
Natetemeka. Oh.
AC namtetemesha Mama Nairo jamani.
Hapo sasa tukae sawa. Unaona sasa kwenye zile tuzo za BET tuliona kwamba wasanii wengi walitokeza kuweza kumsapoti pale kwa kumtia moyo, kwa kumpigia kura, na wakaibuka watu wengine ambao si wasanii, ni wanaharakati, sijui na nini hivyo. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba nikafikiria nikasema hivi kama mimi Mama Nairo ndo Diamond, hiyo muziki naacha, naambia ase na maana nalala, mimi sitaki habari ya muziki, sitaki habari ya nini, umeona? Kwa hiyo nikawa nimewaza kwamba yeye bado ana moyo wa kufanya kile kitu na anajiamini na haangalii maneno ya watu. Kwa hiyo ukishaona hicho nikajua tu yani moto alionao ndani yake ni mkubwa kuliko hata ule unaomzunguka. Kwa hiyo ule unaomzunguka utazima. Kwa sababu ushakuwa na moto wako mkubwa huko ndani utazima.
Kwa jinsi ambavyo unamuona na kwa jinsi ambavyo maneno yanazungumzwa kuhusiana na yeye, watu wanamponda na wengi wakionyesha kuwa hawampendi hadharani. Au unadhani labda kwa jinsi ambavyo unamuona ilishafika time labda naye alikata tamaa akasema siache mziki, naacha mziki, kwa sababu wewe unasema kama ungekuwa ni wewe ungekuwa umeshaacha.
Ya kuacha kitu chako ambacho unakipenda ndo kinakupa kula, kinakupa maisha, kwa ajili ya kukatishwa tamaa na watu wengine wanataka uanguke, wanataka ufeli. Lakini leo mfano pale Diamond akifa, watalia hao hao ambao wanakuwa wamemponda. Narudi pale pale nasema ukiwa na kitu jisapoti mwenyewe. Sasa Diamond amejisapoti sana mwenyewe, amepewa support kweli na watu, lakini focus kubwa ni kujisapoti yeye mwenyewe. Akafocus, hajakata tamaa, hajaweza kuangusha hata wale ambao walikuwa wanamsupport. Ukijisupport mwenyewe, vita kama hivyo zinaibuka tu. Ikiwa tu kwenye familia yenu, ukiwa tu wewe ndo una hela, utaandamwa, ndio itakuja kuwa dunia. Kwa hiyo amenifundisha kitu kikubwa kwamba ukiwa unaendelea na mambo yako usiangalie watu. Yeah, focus.
Ilisha kutokea labda na wewe ukakatishwa tamaa kwenye safari yako ya kuigiza nani?
Ndio kabisa, ndio. Kwa sababu nilipokuwa nimeanza tu wasema, ah, huyu dada na kazi yake, unajua kazi yangu nyingine. Wasema huyu dada na kazi yake anajichetua siku hizi kwenye mtandao, sijui nini, watu wanaona kwamba ni mjinga na nini. Lakini unaona kwamba kitu ambacho unakifanya kuna watu wanakihitaji, wanakipenda. Kwa hiyo nikiona kama watu wanapenda, wanaenjoy, mwingine anakuambia Manairo, mimi unanitoa stress kabisa. Ai, sasa kwa nini siendelee kutoa stress mtu asije akajiua?
Hivi Lava Lava unampenda?
Kivipi baba? Sijui kunigombanisha na Dar es Salaam. Oi, siwezi kupigana baba nguvu. Unaona afya yangu yenyewe chai ya rangi.
Si umeshashiba vitu vya Arusha huko, shakula nyama mkuja da ukiwa nganga.
Hapana kupigana mimi kweli hapana.
Niliona Lava Lava alikuwa kwenye radio fulani kule Arusha nadhani, akana anakuzungumzia na nini kuwa anatamani akuone na vitu kama hivyo. Mlikutana?
Hatukufanikiwa kukutana kwenye ile radio mimi nilikuwa nafanya kazi pale. Kwa hiyo akawa amekuja, mimi nilikuwa nimeshatoka. Kwa hiyo hatukufanikiwa kukutana. Alikuwa anakuja kufanya show moja hivi, nikatengeneza clip kuambia mashabiki zangu waende pale tutakutana. Hakuweza kuniona.
Lava Lava unamfuatilia?
Sina hakika ila ananifahamu.
Unamfuatilia labda kazi zake kwenye mitandao, labda umemfollow?
Nimemfollow wasanii wote Dar es Salaam.
Na wote hawaja kufollow back.
Wamenifollow wachache ambao wako real. Unajua kuna mtu anaweza kaa anakujua na kukaushia yani.
Okay, ni yupi ambaye anakujua na anakuaushia?
Ase si wengi tu, wengi tu. Yaani mtu anaona kama huyu nikimfollow back ataona nimeshoboka, nikisupport ataona nimeshoboka, lakini najua wananijua.
Nandy ni mmoja watu ambao wanakufahamu lakini hawajakufollow back hawakusupport.
Sijafuatilia kama hajani follow back, lakini ananifahamu. Alisharudia hata kwenye ile TikTok zile nani zangu comedy. Kwa hiyo niliona ni moja pia ya support. Yeah, ameni support.
Kama msanii wa comedy, kwa hivyo ambavyo unaona watu fulani wanakufahamu lakini hawakufollow au hawakusupport, inakupa picha gani wewe?
Ni chaguo tu la mtu kwamba unakuta mtu amenifahamu kupitia kwa mtu fulani, ameniona huko na nini, lakini kunisupport sio lazima kama hana mapenzi na mimi ama hajaelewa ninachokifanya.
Wewe ni mwigizaji wa vichekesho, lakini tunaona pia kuna waigizaji wengi wa vichekesho. Tunaona wakina DULLYVANNY, kuna wakina Jay Mondi na wengine wengine wengi. Nataka nije kwako wewe ukiwa kama mwanamke na uhusika ambao nani tena DULLYVANNY ambaye ni mwigizaji wa vichekesho ambaye amekuwa akitumia uhusika, akivaa uhusika wa mwanamke, kuvaa nguo za kike, madela, nywele na nini. Baadhi ya comedian wamekuwa wakimsema vibaya na vitu kama hivyo. Ukimwona uhusika ambao DULLYVANNY anauvaa, kuvaa zile nguo za kike labda haikunani wewe, haikukati wewe kuwa kwa nini asifanye kama mwanaume na tuache sisi kama wanawake?
Labda akifanya kama mwanaume inawezekana jamii haitamuelewa, na sikumbuki mimi hata kazi zake kama amefanya kama mwanaume. Unaona, kwa hiyo inawezekana uhusika aliovaa watu ndio wanakuwa wanauelewa. Na tunaona sio Dul tu kwamba watu wanamshambulia, labda amefanya sana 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 mpaka akawa kabisa kama mwanamke. Kwenye sanaa hiyo ndio inatakiwa. Hata Joti ameshafanya. Yeah, kwa hiyo ni uhusika ambao ameamua kuvaa na ujumbe umefika kwa jamii na wamemuelewa. Kwa hiyo unajua kuna kitu ukiweza kuigiza, na hiyo ndio feedback nzuri sana ukiwa unafanya kazi. Unaigiza mpaka watu wanajua kabisa wewe ni muhusika wa kile kitu. Mwingine anaweza akawa anaigiza mchawi, ukasema ile bili chawi ile hata ukamweka awe mchungaji afiti kitu. Kwa hiyo mimi naona kama ni amefiti pale mpaka watu wanaamini labda ni kweli ni mwanamke ni huyu jamaa. Hivyo.
Kwa hiyo hamna kitu kibaya chochote kwa wale ambao wanamzungumzia vibaya labda, na kwa baadhi ya waigizaji kuwa wanasema yeye ni mwanaume labda anawadhalilisha wanaume wengine kwa jinsi ambavyo wana act na kwa jinsi ambavyo life lake linaendelea kwenye mitandao, jinsi ambavyo anavaa, anajiweka, kuna muda anapaka makeup na vitu kama hivyo. Wengine labda wanasema unajua zile labda amevuka stage nyingine, nadhani unanielewa. Unadhani sawa kwa baadhi ya watu ambao wanasema hivyo labda kumdefine kwa njia nyingine na kusema kwa labda amefika stage nyingine ile upande mwingine ambao nadhani kwa watu wanaotazama sasa hivi wanaelewa.
Mimi nadhani hizo comment ndio lengo la Dula sasa. Ndio lengo, yani hiyo ndo matokeo mazuri. Unafanya kitu sasa kilete matokeo. Anavyojipodoa, anavyovaa kama mwanamke, anajua atasemwa vibaya na ndio lengo lake. Sasa ukimzungumzia akiwa tu wa kawaida hivi, kazi haziendi. Kwa hiyo hilo ndio lengo lake, lakini ukweli wake anaujua yeye na Mungu wake.
Dar es Salaam tupo kwa muda gani?
Wiki hii tu nikipata mchongo nitastay, lakini kama hamna mchongo hela yangu itakuwa imekata nikiendelea kukaa hapa. Yeah.
Na Arusha tukiachana na comedy ambazo unazifanya, ni mchongo gani mwingine ambao unafanya?
Mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji.
Kule Arusha. Hawakubani kusema kuwa unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja na nini zile muda labda?
Hapana, unajua kazi ya utangazaji ni kazi rahisi sana ukishaipata, lakini ni kazi rahisi ukishaipata. Kwa hiyo kazi nyingi nilikuwa nafanyia tu nikiwa hapo hapo ofisini. Kwa hiyo hawanibani wala nini, ila kwa sasa hivi kwa kule nimeacha. Yeah, naendelea tu na comedy. Lakini utangazaji upo kwenye damu, ni mtangazaji. Unajua ile sio leseni unafutiwa. Yeah.
Okay. Story ni nyingi sana, umezungumza mambo mengi sana, aidha ambayo mengine hatuyajui. Una watoto kwanza?
Naye na mtoto mmoja.
Una mmoja? Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume.
Wa kiume ana miaka 7.
Baba naye yupo au tumeshachana naye?
Baba sijui kwa kweli yupo. Hata simkumbuki sura. Sijui alipo.
Usiniambie kwa yaani kivipi?
Si unajua baba wanaotelekeza watoto. Kwa hiyo sijui alipo wala hata sina shida naye. Akifa nitajua. Kwa hiyo itakuwa bado tu yuko hai anazurura na dunia. Akifariki tutajua.
Alikutelekeza wakati una mjamzito au ilikuwaje?
Yaani tu aliniepuka. Unajua kutelekezwa ni neno baya sana ambalo lawafanya wanawake ambao masingle mama wanakuwa kama ulemavu kubeba kile kitu, malalamiko. Ameniepuka tu fresh.
Na zile kutuma hela za matumizi labda kupiga simu.
Nakwambia sijui halipo. Labda akifa nitasikia. Ni mtu tu kama ameoa amekufa.
Na hauja kumtafuta labda kwenye uhitaji labda wa mtoto?
Nilishawahi sana. Nikawa nimetumia nguvu nyingi sana.
Ukitumia nguvu nyingi sana kumtafuta mtu kama huyo, unashindwa kufocus hata kumlea mtoto, unakuwa unalalamika tu. Sasa mwisho wa siku nikasema kwa nini niwe hivi wakati mimi ni mtoto wangu, ana haki ya kupata malezi kutoka kwangu. Kama baba hataki, kwa nini nimlazimishe? Kwa hiyo zile nguvu ambazo nilikuwa nawekeza kumtafuta, nikawekeza kutafuta riziki, basi nimeshamsahau.
Kwa baadhi ya wazazi haswa wakina mama ambao wamekimbiwa na wababa, pale ambapo watoto wao wanakuwa huwa wanaambia kuwa babako alifariki na vitu kama hivyo. Kwako haikuwahi kutokea ukamwambia labda mtoto vitu kama hivyo?
Unajua, ngoja tuongee ukweli mmoja hivi. Ni ngumu sana, watu wanadhani kumlea mtoto mzazi mwenyewe ni kitu kigumu mno na kina stress sana. Alafu baba huwa wana proud, wanafanya makusudi. Anakuambia mtoto akikua atanitafuta tu. Umeona? Kwa hiyo pale amekimbia majukumu. Mimi naona ni waoga, mwanaume wa hivyo anakuwa ni muoga. Amekimbia majukumu. Asikudanganye mtu kwamba yule mama atakuwa anamtamkia mtoto wake maneno mazuri, ni uongo. Kuna saa unaweza kumlea mtoto wako kitu cha gharama, akakiharibu, unashikwa na hasira. Ukianza kumwadhibu unakuta unamtamkia mtoto yale maneno. Lakini watu wengi sana wajitahidi kuambia mama msiwatamkie hivyo, mtoto ni uongo. Kuna saa unapata jazba. Unaambia babako alileta, unamwaga hicho chakula. Babako alileta na kuuliza, unajua babako alipo. Kwa hiyo tunawatamkia yale watoto yale maneno kwa jazba. Umeona eh? Lakini kitu kingine ambacho nataka niwaambie watu, mtu asikudanganye kwamba mtoto usimwambie maneno, mtoto asiambiwe ukweli na nini, bora wewe rafiki yako mwambie. Maana kuna saa unauliza, mama baba yuko wapi? Naambia yupo tu. Uishi naye pale. Watoto sasa hivi wana akili. Kwa hiyo tu bora umueleze ukweli. Kwa hiyo ni uchungu sana mtu asikudanganye kwamba eti mtamkie mtoto maneno ya baraka, ndio unamwambia maneno ya baraka, lakini ifike mahali mwambie mtoto wako ukweli kwamba baba yako aishi na sisi, aliondoka akaniachia mimi mwenyewe, wewe umeelewa? Ili kuepusha ule uchungu wa mtoto akiwa mkubwa anamtafuta baba yake, mama wewe roho inakuuma, mnaanza sasa kugombana, mnaanza kutupiana maneno na nini. Kwa hiyo baba ambaye ametelekeza mtoto, mtoto akakuwa mkubwa akapata riziki, hajamsaidia baba yake, mimi naona ni tiki 100%. Tiki 100% kabisa, kwa sababu yule baba anakwambia alipo amekaa anasema tu mtoto wangu atakuwa atakuja, anasubiria akue aende. Kwa hiyo amekuachia yale majukumu kwa makusudi na anajua kwamba mtoto anahitaji yale mahitaji. Kwa hiyo mtoto akikuwa simsaidie babake fresh kabisa. Mtu anasema oh, msamee, anayesema hivyo hayupo kwenye ile situation, hajui ambayo wamama wanapitia katika kulea yule mtoto, hasa ukiwa hujajituni. Mimi sasa hivi nimeshajituni, sasa yule baba yake nimeshamsamehe, yani hivyo yeah.
Sema ana umri wa miaka 7 sasa hivi, na naamini kwenye watoto huwa wanakutana kwenye michezo, wanacheza na nini, na kwenye michezo wanaenda kwenye majumba ya watu na vitu kama hivyo. Hajawahi kutokea siku labda akarudi nyumbani akamwambia mama, nimemwona rafiki yangu let's say Danson amempokea vizuri babake kamletea keki labda biskuti, mama nimemisi baba. Hajawahi kutokea hiyo?
Yani mtoto wangu hata hawezi kummiss kwa sababu hata hamkumbuki. Anajua tu jina lake, jina la baba yake, lakini sijui kama anamkumbuka kwa sababu hajaonana naye muda mrefu. Kuna siku tu wa mtoto wa jirani babake alikuja akawaletea zawadi na nini, wakamuuliza wewe babako mbona hajagi? Akaniuliza mama, eti babangu amekufa? Nikamwambia se, hajafa. Yupo tu lakini yuko mbali.
Ni kitu gani pia ambacho kiliwahi kutokea mtoto wako alikuambia kuhusiana na baba, labda kikakuumiza, labda kikakutoa machozi ulipokaa mwenyewe na nini?
Hakuna zaidi ya hicho tu alivyoniambia kwamba mama, eti babangu amekufa. Iliniumiza kwa sababu nikasema hadi mtu anajua babake kafa kwa sababu hamuoni, hajui. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo umesema kuwa kwa wazazi ambao single mothers ambao wanawalea watoto wao, alafu baba amewakimbia na baadaye mtoto akaja akapata mafanikio, baba akaanza kujitokeza labda kuonyesha kumpenda mtoto wake. Na mfano mzuri tunaona kwa Diamond. Alikuwa analelewa na Mzee Abdul, lakini baadaye mama akaja akaweka wazi kuwa Mzee Abdul alimwambia Diamond kwa Mzee Abdul si baba yako mzazi na vitu kama hivyo. Na kwa sisi ambao tunajua tumeanza kumfahamu Diamond kuwa Mzee Abdul ndiye baba yake kwa sababu alimlea na vitu kama hivyo. Unataka kuniambia situation kama ile ya Diamond kutokumsaidia yule baba mlezi ambaye watu wamekuwa wakimfahamu na tunajua kuwa ndiye ambaye amemlea na ndiye baba yake, ni sawa kitendo kile? Haturuhusiwi kurudisha fadhila hata zile kidogo?
Ndio maana nakwambia vitu vingi ambavyo wakina mama wanapitia. Ule mama wakati anapitia vitu vingi si hatukuwepo pale. Tumekuja kujudge tu baada ya kuona mtu ana pesa. Umeona eh? Lakini huwezi jua aliweka nadhiri gani, aliweka kiapo gani Umeona? Huwezi jua alikuwa anamuombea nini mtoto wake mpaka amefanikiwa hivyo. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nakwambia mimi kama mimi kweli unafiki ndo sitakagi. Sikusamei kitu. Kabisa sikusamei kitu. Sasa kwa issue ya Diamond, yule alikuwa ni baba mlezi na nini, haya ni mambo yao ya familia, lakini ukiona watu wamefanya kitu na ni watu wazima, wana maana yao.
Anyways, wewe ni comedian lakini tumeingia hadi kwenye mambo ya hayo ambayo labda hatukupaswa kuingia, lakini sisi tumeingia, so case na lengo ni kujifunza, au sio? Kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi wanajua wewe ni comedian, labda wanajua muda wote una kituko, unadondoshea, wanacheka. Hebu waambie kitu kwanza. Tuko Dar es Salaam, unajua, afu Dar es Salaam ndio mji wa biashara wenyewe ambavyo wanasema.
Aisee, ile maji imezidishwa chumvi jamani.
Maji ya wapi haya?
Maji ya baharini. Maji imezidishwa chumvi pale baba, ina chumvi yani balaa. Mpaka nikasema jamani tutapata safura watu wa mikoani. Ah, tutapata safura. Wadada jamani, nataka niwaambie. Unapata ka boyfriend. Wanakujaga na moto namna hii na waka kama volcano. Mtu anasema, "Oh, mimi nakupenda." Unamwandikia tu ka message pale, naomba hata ka vocha. Anapotea. Nakupa siri moja, siku anarudi. Hatasahau tena, saja kupata, atarudi tena. Vipi mami? Ah, se filamu ikiishia part 1, ikitaka kuendelea part B, lazima tujikumbushie part 1 ilipokuwa. Sijui vipi, unaambia ase tulishia kwenye vocha 5,000, tuanzie hapo turudi. Atapotea tu tena, akirudi ni part C. Mpaka mtu anyooke namna hii. Mtu anakuambia wewe umekutana tu na mimi siku ya kwanza umeshakuwa yatima unaniomba hela. Wewe uliomba nini hadi ukaomba hela? Unduli unduli, umasta umasta.
Unduli unduli, umasta umasta. Anyways, la kumalizia kwa mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi, na sasa hivi tuko Dar es Salaam na naamini da pia una mashabiki wengi sana, sababu nimeona vile vile support ya baadhi ya wasanii wakubwa hapa Tanzania.
Na waambia nawapenda sana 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 wote walionisapoti. Asante sana ambao mnaendelea kushare video zangu, mkizipata mnashare kwenye WhatsApp status. Asante kwa likes na comment zenu. Muendelee pia kusabu malizia hiyo kusabu nini?
Ni kwa sababu nini?
Oh yeah. Nimekwama bwana. Hivi haina Kiswahili yake? Kule YouTube kusasu ase. Kusabu si nini? Ni nini jamani?
Nini ile? Kwa sababu
Ndio nataka kujua hiyo ndio ya maana eti alafu.
na mimi nimekupa nafasi umalizie, malizia tu.
Kusubscribe YouTube channel Mama Nairo.
Mama Nairo.
Mama Nairo.
Okay. Bana, huyo ni Mama Nairo all the way kutoka Arusha, lakini sasa hivi yuko Dar es Salaam kwa ajili ya michongo yake, na of course kuna siri moja ametupa hapa, nadhani ndugu zangu wale wazee baba wale, demu akikuomba hela nauli ujue hakupendi, ila kama anakupenda atatumia nauli yake, atakuja hadi ulipo, si ndio mama?
Mimi hapa nimekula nauli zangu 7 na niko fresh, na mtu anisumbui, mtu akinisumbua polisi ipo. Chapu polisi.
Okay, bana, mimi nawashukuru kwa time yenu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, na vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel ya Mama Nairo hapa, au sio? Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.